Hivi nikuulize, ni lini utaacha kunifuata nyumbani kwangu? Kwa sababu mimi sina kitu chochote ambacho unanidai, na kila wakati unapokuja huku kunipotezea muda wangu nachoka kabisa. Kama ni makubaliano tayari tulikaa tukazungumza na tukaelewana vizuri kabisa. Sielewi ni kwa sababu gani unapoteza muda wako kuja kukaa na mimi na kuzungumza. Unajua kabisa siwezi kukubaliana na hilo. Si ukubaliane nalo. Mtoto tayari ni wa kwangu na sio wa mtu mwingine yoyote. Hivi wakati nakupatia huyo mtoto, si nilikwambia kwamba huyo mtoto nimekupatia kwa sababu ya matatizo yangu, sikuwa na uwezo wa kuweza kuwahudumia wote wawili na wote walikuwa wanaendana. Wakati nakupa huyo mtoto ni kwamba sio kwamba eti nilikupa ili nisije kumuona. Tulikubaliana kwamba muda na wakati wowote nikihitaji kumuona nitakuwepo hapo kwa ajili yake. Unafanya nini Zubeda? Mbona sikuelewi, unaenda kinyume cha makubaliano yetu eh? Makubaliano yapi? Ulinipa kakiwa katoto kadogo kadogo akajitambui, nimekikuza mpaka hapa kilipofika. Leo hii unanifata na kuweza kuniambia kwamba eti huyo mtoto ni wa kwako. Anawezekanaje kuwa wa kwako? Kwa sababu ni kitu kabisa tunachojua hakiwezekani. Eh? Mimi nimemlea yule mtoto, hata kama wewe mama yake ulikuwa unamjua, lakini tuliingia makubaliano. Sasa kwa nini unataka kuvunja makubaliano kwa sasa? Ninayevunja makubaliano ni mimi ama ni wewe ambaye uliamua kukimbia baada ya mimi kukukabidhi huyu mtoto? Mm? Sikiliza nikwambie Zubeda, mimi huyo mtoto namtaka kwa sababu huyo mtoto hahusiani kabisa na wewe, ni damu ya mdogo wangu na siwezi kuiacha hiyo damu ikapotea tu hivyo. Ni lazima nijue mpaka mwisho wake ni wapi utakapofika. Kama angekuwa hahusiani na mimi, usingenikabidhi kikiwa kitoto kidogo, na hapo alipo anafahamika kama mtoto wangu. Tafadhali naomba utoke nyumbani kwangu kabla hatujaongea mengine ya ndani zaidi. Na mimi siitwi Zubeda. Zubeda nililifuta, naitwa Rafaela. Rafaela? Rafaela wa wapi? Wakati nilipokuandikisha huyu mtoto ulikuwa unajulikana kwa jina la Zubeda. Sasa unaniambiaje kwamba unaitwa Rafaela? Unajua kuna vitu ambavyo sivielewi. Usitake tukafikishana mbali.
Baba, mimi nimekuja kukuona kwa sababu dada ameniambia kwamba natakiwa niende shuleni nikasome. Hautoniona kwa muda kwa sababu nimeamua kurudi shule na kwenda kupambana katika ile safari ambayo niliyoiacha. Baba, nimekuja kukusalimu kwa sababu wewe ni baba yangu na kwa kweli nimekukumbuka sana. Na kwa kuwa hautoniona muda mrefu, usiponiona usije ukaseme kwamba mimi nimekukimbia. Nitakuwa masomoni.
Masomoni? Ukasome nini? Eti wewe Chiku, ukasome nini? Yaani baada ya kukaa nyumbani na kulea mtoto unaanza kukimbia ukasome. Ukasome. Huyo dada yako amesoma, vimemsaidia nini? Analeta vitu vya wazungu nyumbani, anataka kunibadilishia maisha mimi nianze kuishi kama wazungu ambao walikaa hapa na kututawala, kutuendesha kama mizigo. Tulikuwa kama wanyama. Halafu unataka ukasome. Ukasome wapi? Wewe simama, badala ukae ule mtoto unaenda kusoma. Halafu hayo maziwa yataenda wapi? Yataenda yatamfuata huyo mtoto yakamnyonyeshe.
Baba, mtoto atanyonyeshwa. Yako maziwa ya makopo na maziwa mbalimbali hata ya ng'ombe pia atakunywa. Baba, mimi nahitaji kwenda shule kusoma kwa sababu ninajua kabisa elimu ndo kitu pekee kitakachonisaidia mimi niweze kuja kumtunza mtoto wangu. Wewe ulishindwa kunipeleka shule nikasome. Baba, niache mimi niende nikasome, nikapigane, nipambane, niweze kusoma. Kama wewe ulikataa, dada amekubali kunipeleka shule.
Mimi nadhani huyo dada yako ni mwenda wazimu na hicho kichwa chake sio kizuri. Unawezaje kupeleka mtu ambaye ni mama wa mtu unapeleka shule? Hizo pesa kama mmeshindwa mahali pa kuzipeleka, leta mimi Edward najua mahali pa kuzipeleka.
Msinione kwa sababu naishi maisha ya ajabu ajabu mkafikiri kwamba eti sina matumizi ya hizo pesa. Nipatiane hizo pesa. Manake naona mnakuja hapa na maneno tu, ni maneno tu, kila mtu anakuja na maneno namna anavyoweza. Hata mimi nimechoka pia, nataka niende shule.
Ah, baba uende shule gani? Sasa baba wewe si maisha umemaliza. Sasa hivi unakaa tu kwenye matunguri huko matunguri. Hakuna kitu kingine ambacho unaweza kukifanya.
Mama Lorenzo, mama yangu, nimekuja tuweze kufanya mazungumzo ya hapa na pale. Mama Lorenzo, Amina ameshakuambia kwamba anataka aondoke, arudiane na yule kibwengo mume wake. Yaani Amina sijui ana kichwa gani. Eti yule mume baada ya kumnyanyasa yote siku zote hizo, leo anataka kurudiana naye na arudi nyumbani kwake. Hivi Amina jamani, ni nani atamwamsha katika usingizi aliyolala kwamba yule mwanaume hamtaki tena, hamtaki kabisa? Mama Lorenzo ameniambia mimi ndo nitakuwa nalipa kodi. Nilikuwa na ombi moja. Wewe ndo ambaye utakuwa unalipa kodi. Wewe una pesa ya kuweza kulipa. Si muda wote na kuonaga huko nyumbani umekaa tu umejitandaza, unakaa una kitu chochote cha msingi cha kufanya. Alafu sasa hivi unasema utalipa kodi. Hivi una akili timamu? Sikiliza nikwambie msichana, kama unaona hautoweza kulipa kodi katika nyumba yangu, mimi naona ni vema ukaondoka. Kama utaenda kuwa mfanyakazi wa Amina, hiyo mtajuana nyinyi wenyewe. Lakini mimi sitaki kukaa na mtu ambaye hataweza kunipa pesa ambayo inatakiwa ingie katika nyumba yangu. Yesu, Mama Lorenzo, sikiliza nikwambie, naweza nikaonekana sasa hivi sina kazi yoyote, lakini kiukweli nitapata tu kazi. Na kwa sasa hivi nimeanza nguvu za kutafuta kazi, na ni kazi yoyote nitakayoipata mimi nitashukuru tu Mungu na kusema ewala, nimepata kazi. Mama Lorenzo, kiukweli nikwambie Mama Lorenzo, mimi natamani hata sasa hivi, yani kitu kiweze kunifanyikia niweze kupata hiyo kazi. Unafikiri hata ni hela kubwa? Ni hela ndogo tu ukiwa nazo. Ni hela ndogo, lakini wewe siwezi nikakupangisha nyumba yangu. Kwanza ukitaka nikupangishe, itabidi ulipe kodi ya miezi 6 ili niwe na imani na wewe. Sije mkaleta mchezo hapa, mnakuja kufanya kama ni nyumba ya urithi hii hapa. Hii nyumba ndo ambayo inategemea mimi kuilisha familia yangu. Na usisahau kwamba nilikuwa nakusikia kila wakati ukilalama nyumba ni mbovu. Hiyo nzuri ya kwako iko wapi? Sasa ndo utakapojua. Mimi Amina akiondoka hapa, hujanipa kodi ya miezi 6, beba mabegi yako ondoka. Sasa mabegi yenyewe nitapata wapi Mama Lorenzo? Yaani Mama Lorenzo ukijua hata hao mabegi yenyewe sina. Yesu na Maria na Yosefu, nina viroba. Nitahama na viroba kweli?
Wewe ndugu yako ameenda wapi? Mbona anatoka tangi? Yaani anatoka kama hakuna msasi huku ndani. Anatoka na kuondoka zake tu vile ambavyo alivyo, kama anavyoamshwa huko. Hamwezi mkakaa mkaongea mkamniheshimu mimi kama mama yenu. Eti sikiliza nikwambie, kwanza jana usiku nimeumwa, mgongo wote ulikuwa unawaka moto, kichwa kilikuwa kinagonga na hakuna mtu yeyote ambaye alikuja kunisaidia. Nyinyi ni watoto wa aina gani? Mnashinda hata kuwaza kwamba mama sasa hivi atakuwa yuko vizuri.
Hivi unajua mama wewe, mimi sikuelewi una matatizo gani? Unajua hata mimi nina matatizo yangu. Huyo ndugu yangu unamjua na unaweza kuongea naye, ni mtoto wako, sio mtoto wa jirani. Mama sikiliza nikwambie, sisi hatuwezi kukaa tu na kuhisi kwamba mama yetu leo anaumwa. Wewe ndo ulitakiwa useme kwamba unaumwa. Mama, sijui una matatizo gani, unazeeka vibaya. Unakaa ni kulalamika tu, ni kulalamika. Wewe unione hata mimi mwenyewe naishi maisha ya shida. Unaniona nina kitu chochote hapa? Unafikiri mimi napenda kukaa hapa nyumbani? Si ningekuwa nimetoka huko nikaenda kutembea.
Hayo matatizo sio ulitafuta mwenyewe, ni mtu alikutafutia. Unapoenda unaanza kukimbizana na wazee kiti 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 kiti. Ulitegemea kitu gani? Eti ulitaka nani aweze kukusaidia? Kama mama yako anaweza kakaa hapa na kukwambia kitu na usimsikilize, wewe unaweza kumsikiliza mtu gani? Unajua Rosie, na wewe una jeuri wakati una kitu chochote. Yaani ni kama mbuzi tu ambaye hataki kula nyasi wakati hana chakula kingine. Unatakiwa uwe mtu mzima sasa, wewe sio mtoto tena.
Yaani wewe ungekuwa sio mama yangu nakwambia ningeshakimbia nikakuacha huko ama tukakufukuza ukakaa huko nje. Una bahati sana. Sijui mjomba aliwezaje kuvumilia na wewe muda wote huo. Nashangaa. Yaani ni unakera. Huwezi hata kumpa mtu moyo ukaongea naye vizuri.
Yaani mpaka uniongeleshe hivyo? Uniambie hivyo kweli? Kwamba mimi najua kwamba sio mtu mzima? Mama, unajua wakati mwingine bwana, ukiwa unaongea vitu vyako, wage unafikiria basi. Na ujue kwamba huyu unayeongea ni mtu, sio limbao au limti unaloliambia. Ah.
Zubeda, nimeshukuru kwa wewe kurudi hapa nyumbani, lakini nataka umhudumie mke wangu vizuri. Nikwambie tu, huyu mke wangu ndo ambaye amenifanya mimi nikaweza kukuajiri wewe hapa nyumbani. Mimi huwa sikai na mfanyakazi hata mara moja, lakini iwapo utamhudumia huyu mke wangu vizuri, nitakuongeza hata mshahara. Asilalamike, akakaa kwa amani. Hali yake mwenyewe unaiona. Nataka umlee na umtunze vizuri.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Najitahidi kwa kweli kuweza kumhudumia mama na kuhakikisha kwamba yuko vizuri. Nilikengeuka na kuondoka, lakini nimegundua hii kazi ni ya muhimu sana kwangu. Naihitaji hii kazi, na ndio maana baba nimerudi tena. Na pole kwa kuweza kuzua tafrani kidogo hapa nyumbani, na kuahidi sitofanya tena makosa. Nitamhudumia mama vile inavyotakiwa na kuhakikisha kwamba anaendelea vizuri na yuko na amani.
Utakapofanya kama nilivyokuambia, utaona hata maisha ya hapa yatakuwa mepesi. Wacha kumsikiliza huyu Paula. Paula muache kama alivyo. Ninachotaka pia ni heshima, upendo na kusiwe na kelele nyumbani kwangu. Hili sio genge la wahuni, ni nyumba ya Daudi, mzee anayeheshimika. Sitaki kabisa malumbano nyumbani kwangu yakaja yakamtibua mke wangu kichwa chake. Ukifanya kazi yako vizuri, mimi nitakuwa naona. Nitakuwa naona, lakini ukifanya vibaya pia nitakuwa naona, na sitoweza kuruhusu wala kuvumilia upuuzi wowote. Wewe mtoto, hivi kumbe bado upo eh? Nilikuwa sijakuona muda mrefu sana, na kiukweli afadhali yule mtoto wangu wa kuishia na wewe, kwa sababu ulikuwa humfai kabisa binti yangu, na ulikuwa unamdanganya kiasi kwamba hawezi kufanya hata vitu vya msingi. Hebu angalia sasa, ulikuwa unaitwa dogo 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 eh? Kweli maisha haya kila mtu anapewa kulingana na kile ambacho alichomwomba Mwenyezi Mungu. Nilikuwa sikupendi we mtoto. Bi mkubwa, bi mkubwa, lakini mwanao sasa hivi sikashaolewa na mtu mwingine, kuna haja gani ya kuweza kunichukia mimi? Kiukweli nilimpenda mwanao kishenzi yani. Nilikuwa yani natamani na malengo naye makubwa. Lakini haina shida, sikampata ule mzee mwenye pesa bwana. Aombe Mungu mwenye pesa asije akaendeshwa na pesa zake na kisha kumtupia huko. Bi mkubwa, mi nilikuwa kijana mwenzake. Sema tu sina pesa. Lakini bi mkubwa, kilichonileta hapa leo, mi nimekuja kuomba kazi. Kwa kweli nahitaji kazi, nimesikia hii kampuni inaajiri vijana wadogo kama mimi. Uwe mtoto wewe. Nilivyokuwa sikupendi kwa sababu ulimharibia binti yangu muda wake wa kukaa shule na kusoma, alikuwa anahangaika na wewe. Lakini hayo yameshapita. Kazi nitakupatia, lakini sitaki kazi ya kuja kukaa hapa na kuchezeana ama kujifanya kama vile ni mtoto ambaye umelelewa kimayai. Hapa kazi zipo, lakini kazi za kiume, kazi ambazo zinahitaji ufanye kazi ili utoke jasho ndipo upate pesa. Hakuna pesa ya bure, na kuna vigezo na masharti. Bi mkubwa, kwa jinsi maisha yalivyonipiga, aiye, mimi niko tayari kufanya kazi yoyote bi mkubwa. Yaani kwa jinsi ambavyo huku mtaani kulivyo kugumu, naona bora hata Claudia aliamua kwenda kuolewa na mzee. Mwanzoni nilikuwa namuona kama mwenye tamaa, anatuona kama vijana tusiokuwa na pesa, tuna shida nyingi. Lakini sasa hivi nimekuja kugundua kiukweli, bi mkubwa, mi kazi yoyote mi nafanya, niko tayari. Na hata ukiamua hata kuanzia sasa hivi, mi niko tayari kabisa kuanza kufanya kazi kuanzia sasa hivi. Mzee? Mzee gani? We mtoto tena, shika adabu yako. Shika adabu yako na adabu ikushike. Una wazimu nini wewe? Unakuja hapa na kuleta maneno yako ya shombo hapa. Takufukuzia mbali wewe.